Alkhamis, ya tano, arrukuu, rukuu ni nguzo katika sala. Asadis, ya sita, al-i'tidal, kulingana sawa, ndio al-i'tidal, kulingana sawa. Maana yake al-i'tidal ni kulingana sawa, maana yake ni ipi? Ni ile sami Allahu liman hamida, ndio ile i'tidal pale, ile kukaa sawa baada ya kutoka katika rukuu, ile ni nguzo. Asabi, ya saba, as-sujud, kusujudu ni nguzo. Tena zote sijida mbili ni nguzo. Athamini, ya nane, aljulusu, kuketi au kukaa, baina sajidatayn, baina sijida mbili. Yani sijida ya kwanza umekwenda umerudi pale, kile kitako kile, ile ni nguzo. Ile ni nini? Ni nguzo. Atasi, ya tisa, at-tumaninati, afwan, at-tumaninatu fil kulli, kutulizana katika nini? Fil kulli, maana yake katika nguzo zote. Ndio maana hii tumanina imekuja kupatwa hapa tu. Waliposema kutulizana katika nguzo zote, ndio hizi nguzo zikawa 14, ikafupika. Kwa katika nguzo zote ambazo tumezitaja inatakikana nini? Atumanina, utulivu. Wala usiwe kama dik, kama jogoo unaripua tu wa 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 wa. Ah, jamaa tushaua mzigo. Vipi mwisho? Ah, tushaua mzigo zamani sio? Jamaa tena yani ufanye istizai na ile swala. Ah, tushapindua sasa. Wengine tikishafanya istizai yani. Haya yatwikwa saa ngapi hapa swala? Yatwikwa yani wafanya kama lile jahazi, yani kupandisha lile tanga. Asitwatwika saa 8 hapa au saa ngapi? Ishapinduliwa hiyo. Wewe ndio swala ya swala katika dakika 3. Hawana hata haya. Na msikiti ikawa waswali kwa utulivu, basi msikiti huo wakwepa, watu wanakwepa. Yari mtu akwepe msikiti ende msikiti ambao express. Ghalat, makosa. Kwa utulivu unahitajika. Al-ashir, ya 10, aljulusu, kuketi, litashahudi al-akhir, ile kukaa kile kikao cha tahiyatu ya mwisho. Sawa, tahiyatu ya mwisho, ile tahiyatu ya mwisho ambayo inaitwa tashahud, wengine wanaita tahiyatu kwa sababu ili watu waelewe. Kile kikao kile kwanza ni nguzo, kadhalika ile tashahudi yenyewe ya mwisho pia ni nini? Ni nguzo. Kwa wote ni nguzo. Ndio hapa akasema alhadi ashara, ya 11, at-tashahhud al-akhir, tahiyatu ya mwisho. Wala haiti tahiyat. Yani lugha ya kitaalamu ya kifiqh inaitwa at-tashahhud, lakini ndio watu waelewi, lazima uambie wewe tahiyat, tahiyatu ya mwisho. Athani ashara, nguzo ya 12, as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam fi at-tashahhud al-akhir, katika nini? Tahiyatu ya mwisho. Kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam pia ni nguzo katika ile tashahudi ya mwisho. Athalitha ashara, ya 13, assalam, salamu ni nguzo. Na hapa salamu ile ya kwanza tu katika madhhabi ya Shafi'ia, salamu ya kwanza tu ndio nguzo. Ukisema assalamu alaikum, hiyo tu ushatoka katika sala tayari, sala yako nini? Intahat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wengine ongezea au assalamu alaikum wa rahmatullah. Hizi wa rahmatullahi wa barakatuh hizi ni sunna, si lazima. Pia hii wa barakatuh wanachuoni wametofautiana. Katika madhhabi ya Shafi'ia wao wasema haiko katika swala hizi za kawaida za faradhi, isipokuwa katika swala ya jeneza ndio utaongeza wa barakatuh. Wamefahamika tena, wametofautiana. Al-Imam Ar-Ramli, Shihabuddin Ar-Ramli anaona utaongeza. Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Makki Al-Shafi'i asema hapana, ongezi. Kwa kuna khilafu katika madhhabi ya Shafi'i, kauli mbili mashuhuri. Imefahamika. Lakini katika swala hizi za maktubati za faradhi wasema la, hakuna moja kwa moja kuongeza neno barakatu. Lakini baadhi ya wanachuoni wasema iko, hakuna shida fanya hivyo, sababu riwaya imethibiti. Wasema kwa ile salamu moja peke yake Ile salamu ya pili ni sunna, si lazima. Kadhalika aliltifat, kugeuka kulia na kushoto, si lazima, ni sunna. Zote ni sunna. Tuendelee. Arabi ashara, ya 14, at-tartib, mpangilio wa hizi arkan, unatakiwa upangilie hizi nguzo. Swali jingine, madha taqra ba'da takbirati al-ihram, kitu gani utasoma baada ya takbira ya kuhirimia? Jawabu, aqra'u, nasoma dua al-iftitahi, dua ya kufungulia swala, wa huwa nayo Allahu akbar kabira, Allah ni mkubwa, ni mkubwa sana. Walhamdulillahi kathiran, na sifa njema zote zinastahiki kwa Allah, kathiran sana. Wa subhanallahi, na utakasifu wa mawi makosa, manake utakasifu wa makosa ni wa Allah. Tena tunamtakasa Allah bukratan, asubuhi, wa asila, na jioni. Wajjahtu wajhiya, nimeuelekeza uso wangu, lilladhi, kwa yule ambaye fatara as-samawati wal arda. Fatara ay khalaqa, ameumba as-samawati, mbingu saba, wal arda, na ardhi saba. Hanifan, hali ya kuwa mimi ni mwenye kumtakasia Allah dini yake na kuachana na mila zote potofu za ushirikina, ndio hanifan. Musliman, hali ya kuwa ni Muislamu, ni mnyenyekevu, nanyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ana minal mushrikin, wala sikuwa mimi miongoni mwa washirikina. Mpaka katika swala unamfanyia nini? Unampokesha Allah at-tauhid. Inna salati, hakika ya sala zangu au sala yangu pia, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi, vyote hivyo nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema baadhi ahli ilmi, maana yake inna salati wa nusuki, hakika sala zangu na ibada zangu za kuchinja, lillahi, ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu ni miliki ya Allah, miliki ya Allah, iko katika miliki ya Allah kuishi kwangu na kufariki kwangu. Lillahi rabbil alamin, kwa Allah Bwana mlezi wa ulimwengu wote. La sharika lahu, hali ya kuwa yeye Allah hana mshirika na yeyote. Wa bidhalika, na kwa ajili hiyo, umirtu, yani hiyo kwa ajili ya kumpwikisha Allah katika ibada zake zote. Umirtu, nimeamrishwa hivyo. Wa ana, na mimi, minal muslimin, ni katika Uislamu. Hii ni dua ya kufungulia na ziko nyingi, kuthur tele, sawa, ziko nyingi, sio hii tu, ziko tele. Kwa hifadhi zote zihifadhi, kisha badilisha swala hii, adhuhuri soma hii, alasiri soma hii, magharibi soma hii, yani badilisha, fanya tanawu, badilisha, ziko nyingi. Swala jingine, madha taqra'u ba'da du'a al-iftitah, unasoma nini baada ya dua ya iftitah, baada ya dua ya kufungulia swala? Na hii dua al-iftitah si lazima, ni nini? Ni sunna. Lakini pia zingatia, katika swala ya jeneza haifai, usiilete. Katika swala ya jeneza usilete. Ukiswalia jeneza usilete. Ukiswalia jeneza anza tu na a'udhu billahi minash shaitani rajim, at-ta'awudh bas, kisha albasmala, kisha soma suratul Fatiha. Imefahamika? Anasema jawabu, aqra'u al-fatihata, nasoma suratul Fatiha, wa suratan, na sura nyingine, min al-Quran, katika Qur'ani al-Karim tukufu. Thumma arka, kisha narukuu, yani thumma arka, kisha narukuu. Imeleweka? Kwa ile nguzo hapo ni nini? Suratul Fatiha. Kadhalika dua al-iftitah ni sunna. At-ta'awudhu, kujikinga na shaitani. Kuna khilafu baina wanachuoni, Lakini wanasema ni lazima kwa ile raka ya kwanza tu, zile raka nyingine si lazima. Kwa utaileta kisha na bismillah. Maswala ya bismillah, je, nitaidhihirisha kama ni imamu katika swala jaharia? Haya tushaelezea. Ama sura nyingine hii si lazima, bali ni nini? Ni sunna. Mathalan, hakuna imamu wote, kwa sababu watu wengi hawataki kusoma dini yao. Tumekuja hapa baada ya ishai, maimamu wako wapi? Waadhini mbona hawako? Haya akhi, basi hata suratul Fatiha ndo hujui, pita uswalishe, soma suratul Fatiha inshallah, kisha rukuu, swala yako ni sahihi. Imeeleweka? Basi. Na wewe uko nyuma usijisema, usijitia angalia ama jamani ile halijasoma, nisoma suratul Fatiha tu ni rukuu. Huyo mshike shati, mwambie njoo wewe uswalishe, tusome na sura nyingine. Goge kama yule jamaa mmoja kule Mombasa, mwenzake aliswalisha alfajiri akakata miti kweli kweli. Sawa. Jamaa yule baada ya salamu tu swala alfajiri akasema, bwana, swala imebatilika. Hapo nini bwana mkubwa wewe? Imamu utakusoma hajui. Sasa tufanye nini? Tusali nini nyingine mpya? Akamwambia sasa utaswalisha wewe. Hapo ni nini? Mimi nitaswalisha tu. Aliposwalisha ilikuwa amevaa seruni, basi ile seruni la mvuka. Bismillahirrahmanirrahim. Atetemeka huku ashika kuta. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa isijekuwa wadharau kisha na wenyewe huwezi. Imefahamika? Kwa hiyo ukitokezea maimamu hawako, waadhini hawako, pita soma sura Fatiha, rukuu, alhamdulillah, insha Allah sala iko sahihi. Kwa sababu sura nyingine si lazima. Haya basi, umekubuhu hata sura Ikhlas huijui wewe, kumkubuhu hutaki kusoma, basi hata kul huwallahu ahad basi ya akhi. Hawa swali vipi za swala nyingine? Waswali vipi? Au michorochoro pia Qur'ani? Hakuna michorochoro pia Qur'ani. Soma dini yako. Mbona dunia yako wasoma fika mpaka ma PhD huko, lakini hamtaki kusoma dini, na mmeumbwa kwa ajili ya dini. Allah amewaumba kwa ajili ya dini. Haya, madha taqulu fi rukuu, unasema nini katika rukuu? Jawab, aqulu subhana rabbiyal azim. Subhana, kutakasika na makosa, rabbi ni kwa Mola wangu mlezi, al-azim, aliyetukuka, aliyemtukufu. Thalatha marrat, mara tatu. Mara ngapi? Mara tatu. Na hii mara tatu ni sunna iliyo lazima. Maratan wahida, mara moja tu. Tatu, hii ni sunna. Imeeleweka? Thumma a'tadilu, kisha baada ya rukuu naja kukaa sawa. I'tidal maana yake samia Allahu liman hamida, i'tidal. Swali jingine, madha taqulu fil i'tidal, unasema nini katika i'tidal? Pale katika kile kikao cha samia Allahu liman hamida unasema nini? Unaona maswali mepesi mepesi, lakini watu wengi hawajui swala zao. Wewe unataka kujua watu wameingia mitini, angalia zile vile vitendo, acha haya mazungumzo, angalia vile vitendo tu wanavyofanya. Wamkuta mtu mara afanye hivi, mara huyu sijui kaka hivi, mara katika kikao tashahudi kaka hivi, mara ile sujudi, mara miguu anaichanua, mara atakapita zapita hata mbuzi huko, ushafahamu? Yani ovyo ovyo, yani vile vitendo tu, yani physical appearance ile swala yenyewe, ile sura ile ya swala, mtu amjua sana kosea. Sasa yale anayozungumza je? Ikiwa kilemba kina tope huko miguuni, karoa sio? Ameroa. Kilemba kina tope miguuni karoa. Kwa hiyo ni Waislamu, subhanallah, yani hatutaki kuisoma dini yetu. Ajibu Allah. Haya. Ngisha mtu anakuambia tutaka jihad, lazima isimame dola ya Kiislamu. Hata dola ya Kiislamu wewe kusoma hutaki. Si ikija ikisimama utaanza kuboma bakora na viboko. Utaiweza hiyo dola? Sitakuwa wewe ndio wa mwanzo kuja kuipindua. Si huyo huyo ndio atuhangaisha. Tu jamaa, tukubali maandamano. Wewe si unasema unataka dola. Kaa chini usome dini yako. Hasa katika i'tidal anasema madha taqulu fil i'tidal sami Allahu liman hamida, pale kulingana sawa. Akuna anasema sami Allahu liman hamidahu. Na hapa kuna vituko, kila mmoja asema vyake mwenyewe, sami Allah hamida, hamidu, yani fujo tu. Samia manake amesikia, Allahu Allah amemsikia Allah, liman, kwa yule mtu ambaye hamidahu, amemsifia, ay majjadahu, amemsifia. Utasimamia kwa nini? Kwa ha. Samia Allahu liman hamida, samia Allahu, amemsikia Allah yule ambaye, liman, kwa yule mtu ambaye hamidahu ay majjadahu, amemsifu yeye. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, samia bimaana Allah amemuitikia, istajaba Allah, Allah amemuitikia yule ambaye amemsifu yeye. Rabbana lakal hamdu, Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, laka alhamdu, laka ni zako wewe, alhamdu sifa njema zote ni stahiki yako. Min as-samawati, ujazo wa mbingu, wa mil'a al-ard, na ujazo wa ardhini, zote ni za kwako. Wa mil'a ma shit, na ujazo ma kile ambacho shit unavyovitaka, min shay, katika vitu, baada ya hivyo. Thumma asjudu, kisha nasjudu. Hii ukitaka utamaliza, lakini ukitaka utasema sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, uweza ukafikia hapo basi yatosha. Je, atasema imamu na maamum? Katika madhhabi ya Shafi'ia, katika madhhabi ya Shafi'ia wanasema lilkulli, wote watasema, alimamu atasema na maamuma atasema, umefahamu? Na kadhalika almunfarid, mtu anayeswali peke yake atasema. Madhhabi Hanabila wasema la, atasema imamu sawa na mtu anayeswali peke yake, lakini ukiwa maamumu, ukiwa nyuma imamu, husemi sami Allahu liman hamida, huikariri tena wewe, utasema nini? Rabbana walakal hamd. Ndio maana katika haram Makka ukienda utasikia wanasema hivyo, rabbana walakal hamd, hawasemi tena nini sami Allahu liman hamida. Hii ndio madhhabi ya nani? Hanabila. Lakini madhhabi ya Shafi'i yasema la, lilkulli, wote. Na hata ndio Sheikh Al-Albani katika sifati sala naye amesema hivyo hivyo. Imefahamika. Na sunna ni kuwa huyu imamu kwanza atuanzishie sisi, aseme sami Allahu liman hamida, na sisi maamuma ndio tufanye nini? Tuitikie, tuseme na sisi sami Allahu liman hamida, maana yake ziafikiane. Akimaliza yule imamu na sisi maamuma tushamaliza, zikiafikiana sami Allahu liman hamida imamu na maamuma, basi malaika wanaitikia amin. Imefahamika? Lakini imamu ukija katika rukuu umenuna, ngisha watu wakisikia hivi watu sikiza sio na kijicho upembe, watu subiri sisi tuseme, we vipi? Sema we kwanza. Haya ataka tuseme sisi. Imeleka ilikosa watu wanalifanya baadhi ya maimamu, baadhi al-aimma kosa. Madha taqulu fi sujud, unasema nini katika sujud? Jawabu aqul, nasema subhana rabbiyal a'la. Subhana, kutakasika na makosa. Rabbi ni kwa Mola wangu mlezi, al-a'la, aliyeko juu. Sawa, aliyeko juu. Baadhi ya watu tafsiri hapa hasemi aliyeko juu. Kwa sababu gani? Ile itikadi yake ni chafu. Kwa wasema hapa ulu ulokusudiwa ni ulu qadr, ulu wa kuwa Allah yuko juu kicheo, na ulu alqahr, na ulu wa kuwa Allah ana nguvu, lakini sio ulu fawqiyya, si kama Allah yuko juu. Hapana, Allah yuko juu kidhati yake, Allah yuko juu. Na hili tushalizungumza sana katika vitabu vya aqida, haina haja kurejea. Thalathan, mara tatu. Thumma ajlisu qalilan, kisha naketi kidogo. Thumma asjudu, kisha nasjudu. Ile kuketi kidogo ndio ile kile kikao kile ni nini? Kile ni nguzo. Kikao kile ni nguzo. Kwa kumalizia, Madha taqulu fil julus baina as-sajdatayn, unasema nini katika kikao baina ya sajida mbili? Pale yani ushasujudu sijida ya kwanza, umerudi pale unasema nini? Aqul, nasema rabbi ighfirli, ewe Mola wangu mlezi nisamehe mimi madhambi yangu, warhamni, na nirehemu mimi. Imefahamika? Wajburni, na niungie mimi mambo yangu yaliyo katika mambo yangu ya kiulimwengu niungie ya Allah. Dua nzuri sana. Warfa'ni, na ninyanyue ya Allah, niweke katika daraja tukufu. Warzuqni, na niruzuku riziki ya halali, riziki nyepesi. Waafini, na nipe afya katika dunia yangu, nipe afya katika dini yangu, katika akhira yangu. Waafu anni, na nisamehe mimi. Hii na ziko nyingine, ukitaka unasema mara mbili au tatu, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. Shida ya nini mimi kuhifadhi yenyewe sikutaki? Basi hiyo Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, au rabbi ighfirli, rabbi ighfirli. Na haya maneno si lazima, maana ni sunna na katika zile wajibati, lakini kile kikao ndo nini? Ndiyo lazima. Madha taqulu fil julus litashahud al-akhir, unasema nini katika kikao kile cha tashahudi ya mwisho? Jawabu, aqra at-tashahuda, nasoma tashahudi, wa huwa nayo at-tahiyatu, mamkizi mema, almubarakatu, yenye baraka, as-salawatu, sala, at-tayyibatu, mambo yote mazuri, lillahi, vote hivi vilivyotajwa vote ni kwa ajili ya Allah. Assalamu alayka, amani iwe juu yako, ayuha nabiyyu, ewe mtume, wa rahmatullahi, na rehma za Allah ziwe juu yako, wa barakatuhu, na baraka zake Allah ziwe juu yako. Assalamu alaina, pia amani iwe juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Allah waliokuwa wema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kuwa hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu, na nashuhudia, anna Muhammadan, kuwa hakika ya kwamba Muhammad Rasulullah, ni mjumbe wa Allah. Imefahamika? Hii ndio lazima, hii ndio lazima. Imefahamika? Kisha unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ukisema Allahumma salli ala Muhammad ukatoa salamu basi. Ama salatu ibrahimia ile ni nini? Ni sunna, kama tutakuja kueleza huko mbele. Kadhalika katika tashahudi ya mwanzo, tashahudi ya mwanzo, tahiyatu ya mwanzo, tutasema tahiyatu ya mwanzo. Ile tahiyatu ya mwanzo unasoma mpaka hapa tu. Hii ndio madhhabi ya Shafi'i, na ndio wanasema nacho ndio madhhabi, ndio kauli yenye nguvu, na ndio kauli ambayo maswahaba wengi wamekwenda nayo, ni kuwa unafikia na nini hapa tu, huimalizii yote. Hiyo ndio madhhabi ya Shafi'i na ndio kauli ambayo ina nguvu, Allahu aalam, kuwa hutomaliza salatu Ibrahimia, utafikia hapa tu basi katika ile tashahudi ya mwanzo. Ama tashahudi ya pili utamswalia Mtume kwa sababu ni lazima. Kwa uchache kusema Allahumma salli ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au Allahumma salli ala Muhammad bas. Ama kumalizia ile ni sunna na inapendekezwa. Allahu aalam, tafikia hapa, tutakuja kuendelea kesho. Wajazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.